Fresh Code.
Yes, a Blue Monday tunakutana kupitia pindi moko la kijanja hapa town, nazungumzia Fresh Code. Hii ni sehemu moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, hii hapa inaitwa Wanaharakati TV na hii hapa inaitwa Fresh Code. Sehemu moko tu, pindi moko la kijanja town bana. Ripoti mtaani ni kwamba Fresh Code inakimbiza kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kupitia Fresh Code hii ni sehemu moko tu ambapo tunakuletea zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia Bongo, lakini pia tunavuka boda, tunakupeleka Unyamwezini, kitu gani ambacho kina bang up kupitia Fresh Code. Yo man, tunakusogezea kupitia pindi moko la kijanja hapa town. Msanuaji hapa Jackson Jambela, lakini pia unaweza kuniita Busy Man, nikihakikisha kwamba nimekamatia usukani vilivyo ili safari iwe safi na salama. Yo man, kupitia Fresh Code story za kibongo, story yetu ya kwanza we are Zuchu Khan, msanii kutokea WCB Wasafi. Tunafahamu Zuchu this time bwana, mashabiki wamuita malkia wa Bongo Flava kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Tunafahamu kupitia digital platform Zuchu amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye anakimbiza kabisa. Tunafahamu Afrika Mashariki amekuwa namba moko kwa watu ambao wanaongoza kwa subscribe, lakini pia kwa Afrika ni nafasi ya pili akiwa anaongoza kwa subscribe kupitia mtandao wake wa YouTube. Lakini pia tunafahamu record ngoma ya kwake Sukari, hiyo moja kati ya ngoma ambayo up this time ina watazamaji milioni 80 kupitia mtandao wa YouTube. Yo man, ana deserve kuwa malkia wa Bongo Flava kibongo bongo kwa sababu anafanya makubwa automatic. E bana, story kubwa ambayo inamhusu Zuchu, tunafahamu kwamba Zuchu kupitia Twitter yake ameweza kutwiti kitu ambacho kinasomeka hivi: navaa ninachojisikia na ndo maana naacha alama. Yo, Zuchu anakuambia kwamba anavaa anachojisikia, that's why anaacha alama kupitia mitandao ya kijamii. Yo, coming with my own brand soon, na nitalenga asilimia kubwa ya Watanzania wenzangu, tutapendeza kwa bajeti. Yo man, bana, Zuchu design kama anakuja na brandi own. Tunafahamu bidhaa ambayo ataimiliki yeye ni bidhaa gani, si hatufahamu, ila Zuchu kupitia tweet yake bana ameweza kutusanua kwamba kupitia vitu ambavyo anavivaa anaacha alama. Sasa ameona jambo zuri bwana ni kuweza kuja na brand own ambayo itamtambulisha, lakini pia ataweza kuwavarisha Watanzania kwa bajeti ambayo itawekwa. Lakini Zuchu kupitia tweet aliendelea, vile nasikia raha nikiona watu wanavaa teddy bear slippers, yani nazungumzia viatu vya mdoli, nikiona tu najipa bonge la tano kwamba yeah you did that Zoo. Yo man bana, Zuchu bwana design kama anatusanua kwamba anaweza kaa kwamba ni msanii wa kwanza kutokea Bongo ku establish kitu ambacho this time kina trend kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu Zuchu aliweza kuonekana kupitia picha akiwa amevaa viatu vya mdoli. Tunafahamu kuna picha aliweza kupiga na Rayvanny akiwa na viatu vya mdoli, lakini imekuwa kama Oma Jiji up this time kwa sababu tunaona watu wengi wakiwa wanavaa viatu vya mdoli. Tunafahamu Kajala ameweza kuvaa viatu vya mdoli, lakini pia watu ni wengi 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 mno ambao this time bwana wanavaa viatu vya mdoli. Sasa Zuchu bwana design kama amejipa shout out ama ile salute ya nguvu kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuestablish mitindo ya kuvaa viatu vya mdoli na watu wengi kuweza kupokea positive kupitia kitu ambacho ameweza kukiestablish. Yo man, e bana, hiyo ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Zuchu akitusanua kwamba yupo tayari kabisa kuweza kuestablish brand own, lakini pia akaweza kujipa tano. Hivyo nadhani kwamba Zuchu kupitia viatu vya mdoli yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kuviestablish Tanzania. Hiyo drop ya comment then nitakuja kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia. E bana, hiyo ni story ya kwanza kupitia zile ambazo zina bang up kibongo. Yo man, we back again na ile story ya pili, kitu gani ambacho kina bang up? Stick around kupitia Fresh Code, na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV.
Fresh Code.
Yeah, man, back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa kibongo, na hii hapa ni story ya pili kibongo, kitu gani ambacho kina bang up? Na leo bwana we have G Nako Warawara, tunafahamu mshikaji kutokea kule katika kundi la Weusi. Yo man. E bana, G Nako bwana design kama ameweza kuweka kupitia Instagram yake ujumbe ambao unasomeka hivi: e bana, kwenye biashara yangu ya mziki itikadi yangu ni kama mandonga tu, nisipotoa hit song ni kama nimetoa, na nikitoa nimetoa tu. Yo man bana, design kama G Nako Warawara bana ameweza kutusanua kwamba itikadi yake this time kupitia mziki ni kama mandonga tu, asipotoa ni kama ametoa, lakini pia akitoa ametoa tu. Hii inakuja baada ya mashabiki kuweza kudoubt kupitia mitandao ya kijamii. E bana, vipi mbona G Nako upo kimya sana? E bana, vipi G Nako mbona tu bless up na it song? Yo, maneno yamekuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. So G Nako Warawara bwana ameweza kuwasanua mashabiki wake kwamba asipotoa hit song ni kama ametoa tu, yani anajisi kama ametoa vile, lakini pia kama akitoa hit song ni ametoa tu. So hakuna mtu ambaye anaweza kumforce kuweza kutoa ngoma wakati anahisi kama kupitia game alimdai chochote kile. That's why G Nako Warawara amekuwa ni mtu ambaye hata kama asipotoa hit song, yeye kwa upande wake anahisi kwamba mtaani bwana watu wanaenjoy na zile ngoma ambazo zipo za G Nako Warawara. Yo, that's it for today kwa zile ambazo zina bang up kibongo. Hii hapa inaitwa Fresh Code, mimi naitwa Jackson Jambele Busy Man. Yo, we back again na zile story ambazo zinasumbua unyamwezini, kitu gani ambacho kina bang up? Yo, stick around kupitia Fresh Code.
Fresh Code.
Yo man, we back again na zile story ambazo zinafanya vizuri kabisa international, kitu gani ambacho kina bang up unyamwezini? Yo man bana, leo international we have Justin Bieber. Tunafahamu mshikaji ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia social network, mitandao ya kijamii kwa zile ngoma zake ama zile business ambazo anazifanya. Yo man bana, kama ulikuwa ukihisi kwamba kuna ushikaji tena kati ya Justin Bieber na Kanye West, yo man, utakuwa umeenda wrong kabisa, kwa sababu washikaji sio washikaji tena. Hii ni kwa mujibu wa TMZ imeripoti kwamba Bieber amevunja urafiki wake na Kanye West baada ya kumshambulia mkewe Ayla Bieber. Kama ilivyoripotiwa hapo awali kuwa Kanye West alimjia juu na kumshambulia Ayla baada ya kumuunga mkono ama kumtetea mhariri wa jarida la Forbes aitwaye Gabriella Karefa ambaye alikosoa onesho la mavazi ya Yeezy season namba 9 White Lives Matter lililofanyika wiki iliyopita huko Ufaransa. Hivyo vyanzo viliambia TMZ kwamba Justin Bieber na Ayla waliona kama Kanye amefika mbali sana, amevuka mipaka ya ushikaji wao, kwani wameumizwa sana na maoni yake na kupelekea kufuta ushikaji wake. Yo, tunafahamu kwamba kitu ambacho kinatrend hapo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na onesho la Yeezy season namba 9 la Kanye West, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na t-shirt ambayo mshikaji ambaye ameweza kuivaa ikiwa na maandishi White Lives Matter. Kuna dalili za kuwakataa watu wenye ngozi nyeusi, sio unanielewa? So watu wenye ngozi nyeusi ambao wanaishi Marekani, design kama alimjia juu kabisa Kanye West na kuona kama ebana, mbona kama anafanya ubaguzi fulani hivi kiaina. Yo man, so moja kati ya mtu ambaye aliingia katika vuguvugu hilo ni mpenzi wake na Justin Bieber, Ayla Bieber, lakini baada ya kuonekana kuweza kuingilia kupitia ugomvi ule pale bwana, Kanye West akaweza kumtolea shiti na Justin Bieber akaona mshikaji mbona kama anavuka mipaka eh? Yo bana, this time TMZ wameripoti kwamba ushikaji kati ya Kanye West na Justin Bieber design kama utakuwa haupo. Yo man.
Fresh Code.
Ni story ambayo itafanya vizuri kabisa kwa international, that's it, kwa international, lakini pia kibongo, vitu gani ambavyo uliweza kuvifahamu kupitia Fresh Code. Yo, tukiwa tunamalizia Fresh Code bana, tunakuwa tuna story miayusho. Tunafahamu bwana, system wasanii wetu wamekuwa ni watu ambao wana to bless up na ngoma Harmonize, Alikiba, Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa na mshikaji kutokea kule nchini India, lakini pia South Africa Constantine. Yo man, oh, ebana, this time bwana, Country Wizzy naye ametusanua kwamba ana ngoma tatu, videos zimekamilika, lakini ngoma hiyo hapo ameweza kuzitoa list ya ngoma hizo hapo na majina yake. Ngoma ya kwanza bana inaitwa Alright, ambapo ameweza kumshirikisha MT Records, lakini pia ngoma ya pili ni Champion, lakini pia ngoma ya tatu ni One Call Away. So jamaa akamalizia na kusema kwamba yo, ngoma ipi iwe ya kwanza kuweza kuachiwa? Drop your comment. Alright. Yo man, Champion, One Call Away, ngoma gani ambayo ungependa iwe ya kwanza kuweza kuachiwa? Mnyamwezi Country Wizzy bwana, izeni kama anatusanua. That's it for today kupitia Fresh Code. Tomorrow what can I say? Yo, nyuma kamera Josephine Tito ndo anasimamia mchongo mzima. Tunawaka, tunawaka man kupitia Fresh Code Ya Wanaharakati TV. Until next time, niseme tu hatuna la ziada yo man.